Na wanasema ajali haina kinga wala kafara. Maulana azilaze roho za wale waliopoteza maisha yao mahali pema peponi na kuwafariji wale walioachwa na wapendwa wao. Turudi humu nchini tufululize hadi kaunti ya Kisii sasa, ambapo mwili wa mwanamke wa umri wa makamo kwa jina Feni Onyonka umepatikana nyumbani kwa anayedaiwa kuwa mpenziwe katika kituo cha biashara cha Magonga, kaunti ya Kisii, na kuibua maswali kuhusu chanzo cha kifo chake. Dennis Machuki anayedaiwa kuwa mpenziwe alisema aliondoka nyumbani kwenda kununua makaa na sabuni katika kituo cha biashara na aliporudi aligundua amefariki. Licha ya ripoti kwa kuwa Onyonka amekuwa na kifafa, familia yake imekanusha madai hayo na kutaka uchunguzi wa kina ufanywe.
Haya ndiyo yaliyojiri nje ya nyumba ya Dennis Machuki. Wakazi walikusanyika kufuatia kupatikana kwa mwili wa Feni Onyonka katika nyumba yake saa chache baada ya kudaiwa kutoka kwenda kununua sabuni na makaa katika kituo cha biashara kilicho karibu.
Sasa nimeenda kazi nimefanya, nimesema hii pesa nimelipa sinunue makaa na sabuni. Nimefika hapa, nimepita hapo, nimepata nasi wako. Sasa kufika kwa nyumba, huyu mwanamke ako chini kuulizia, wananiambia ati anakufanga kifafa.
Wakazi wanadai Feni amekuwa na kifafa, hali ambayo alisema inaweza kuwa chanzo cha kifo chake.
Kifafa na anakufanga juu tumekuwa na yeye icon akakufa almost mara tatu.
Familia yake hata hivyo ilikanusha madai hayo na kutaka uchunguzi wa kina ufanywe kuhusu chanzo cha kifo chake.
Na hakugonjeka. Na hatujaisikia ripoti yoyote ati Feni ni mgonjwa. Hiyo ni kusangaa sana, tumesangaa. Sasa tunaomba tu haki itendeke tu ionekane, tujue kifo ya hii mtoto yangu.
Hata hiyo ugonjwa inasemekana huyo mtoto hajawahi kusikia ako na hiyo ugonjwa. Sasa hii ni kusituka sana.
Mwili wa marehemu aliacha mvulana wa miaka 16 ulipelekwa na polisi katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya kaunti ndogo ya Ogembo. Yusuf Farah, Darubini Wikendi.